Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni majira ya saa 6 Afrika ya Kati, ikiwa saa 7 vile vile Afrika ya Mashariki, na huko unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante kwa wote na mahala kokote ambako mko mnatusikiliza matangazo yetu. Jiji la Goma lipo katika wakati mgumu, huku wananchi wa jiji hilo wakikosa maji, wakikosa pia na umeme na mahitaji muhimu ya kibinadamu. Hii yote ni kutokana na vita ambayo imeweza kulazimishwa na magaidi wa M23 wakishirikiana na majeshi ya Rwanda. Zaidi ya wanajeshi 10,000 vikosi maalum vya RDF ndivyo vinasadikika viliingia jijini Goma ili kuja kumasakre population na kuja kumasakrane pamoja na majeshi ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Hivyo tutavizungumzia, na pia gavana mpya wa Kivu ya Kaskazini ameweza kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia tangazo lililotolewa kwenye kituo cha televisheni cha taifa cha RTNC. Anaitwa Major General Evariste Kakule Somo. Alikuwa anatumikia maeneo ya Lubero na hivyo kuweza kupewa nafasi hiyo ya kuwa gavana mpya wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Kwa maana hiyo ni kwamba matumaini ya watoto wa Goma kurudi katika usawa bado yapo, kwa sababu kuteuliwa kwa gavana na serikali ndio iko legitime, sawa, iko legitime kwamba huu ndio gouverneur pale. Gisi M23 balimuua gouverneur kupitia makomplicite zao, wakawafikiria wakifika Mugoma batanome gouverneur, mais serikali ishanome gouverneur iko pale. Na kitu kingine pia, Umoja wa Mataifa ONU inasema ifike kesho, leo tuko le 15, leo tuko le 29, le 30, mwisho wa hii mwezi, hii mwezi inaisha, M23 isipatikane Mugoma, M23 isipatikane mu territoire yote ya Kongo, barudie nyuma. Biko wanakufia nini? Banakufia franga, pesa. Pesa hizi ndo watu wako wanafia pale. So haya ndio mambo ambayo tutakwenda kuyazungumza kwa asubuhi hii, kwa mchana huu wa leo, na endelea kuungana na Rajabu Akili Kabonga kupitia Baraka1 TV. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na tunafanya operesheni hii kwa lengo la kukusanya fedha ambazo zitatusaidia kuweza kuwasaidia wazalendo ambao wako wanapigana kwenye uwanja wa vita ili waweze kupata chakula pamoja na mahitaji muhimu. Kwa hiyo usisite wala usijiulize maswali mengi sana, tumia hizo namba ambazo unaziona hapo, na hivyo tutaendelea kuwasiliana pamoja na kupata mikakati mingine ya kufanya kwa ajili ya kuwasupport wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Namuona Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rajabu kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA. Nasikia kule USA sasa hivi Trump iko nafanya kamata kamata. Nasikia Wakenya kule wako nauzana sana $2000. Unapewa $2000 unachongea mwenzako. Sasa na fulani iko pale ana mapapie, basa mapapie. Ah jamani, Trump naye Trump bwana. Yaani Marekani sasa hivi mambo ni moto sana. Inashinda hata ya M23. Hii ya Trump inashinda ya M23, lakini tunatoa pole sana kwa watu wote wa Marekani ambao wako wanapitia hizo changamoto. Kuna ndege ambayo ilikuwa inatoka Nyarugusu ikiwa inaenda Marekani kwa ajili ya kwenda katika ile programu ya OEM, lakini wakamwambia amta dema. Watu sasa hivi wanalazwa kwa hospitali. Karibu mtu yuko na 30 mu kambi anapata occasion ya kwenda na Amerika, wanakuambia hautadema hapa, rudia. Donc ni hivyo. Poleni sana kwa ndugu zetu Dieudonné Butoto Meshaki kutoka USA, Kiza Salum kutoka USA pia, Mashaka Ayamba bile utumwa na mambo male sawa kutoka Akron hiyo USA pia, Hassan Ramadhan kutoka Indiana USA, Elisha Nairobi Kenya. Elisha, pressure yako nafikiri gisi ulisema pamoja na Ramakei.
Hizo pressure ambazo mko nazo, ningewaomba tu kwamba Kongo, sisi ambao tuko hapa Goma tuko tunaendeleza hizi harakati za kumake sure kwamba mambo yote yanakaa sawa kwa njia moja ama kwa njia nyingine. Ushaelewa? Kwa hiyo hatujashindwa vita bado. Bado vita tuko tunaendelea kupambana nayo. Kwa hiyo ndugu yangu, tuliza pressure kabisa. Emmanuel Mwang'ombe, tuliza pressure. Na Ilunga Jonathan, inabidi mtulize pressure kwa sababu mambo bado yanataka kuanza. Hivi sasa ndio tunataka kuanza. Kuna siri zingine ambazo ziko za Fardc ambazo tumezipata za serikali, hatuwezi kuzisema hapa juu ya kumpa adui nafasi, lakini mambo ndio yanataka kuanza. So big up sana kwa nyinyi wote ambao mko mnaendelea kuangalia Baraka1 TV. Kikubwa ni kushare na kusubscribe, na hapo utakuwa kwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Naam, asante sana, asante sana na tunashukuru kuona jinsi Mungu ametupa tena fursa. Hapa hivi tuko tunaongelea, tuko ndani kwa ndani. Depuis jana sijatoka nje kwamba nitembee sehemu kubwa ama kwenda ku rassemblement ya M23. Unaona? Hatuwezi kwenda kule kwa sababu tuko tunajua jinsi ya kufanya. Sasa habari ambazo nataka kwanza nianze nazo ni kwamba ripoti zetu zinasema Rwanda. Sawa, hapa tuelewane, sio M23, ni Rwanda, serikali ya Rwanda ndiyo imeweza kutuma zaidi ya wanajeshi 10,000, 10,000. Unaona bwana, zaidi ya wanajeshi 10,000 ndio wanasadikika waliingia kuenvahir Goma wakitokea Rwanda. Eske tuambiane ukweli, M23 inafikisha hata 5000 personnes? Haifikishi. Kwa hiyo mwile armée rwandaise yenye iko na 33,000, sawa, ile 33,000 soldats yenye Rwanda iko nayo inatoa 10,000 soldats, donc Rwanda kuko 23,000 soldats hapo, bado armée yabo ya reserve. Hapa ndio balingia officiellement Mkongo, tena balingia biko bien équipé. Unaona, force d'élite, zile force spéciale za Rwanda ndio ziliingia kuja kupiganisha Kongo. Donc sasa tuko tunajiuliza hivi, Wanyarwanda ndugu zetu, sawa, Wanyarwanda ndugu zetu, gisi mnasema sisi na nyinyi tumefia nini? Sisi na nyinyi tuna tatizo gani? Mwa mnasema kule kwamba sie huku haiko, sie ni M23 na M23 ni Bakongomani. Mtuambie ile mavikosi ya special yenye iko na kuya pale inatokea Rwanda ku borne 12 13, sawa, zinaingia Congo RDC Goma, eske ni ba M23? Sio M23. Kwa hiyo kila mkongomani ajue na atie akili kwamba tuko na faire face na Rwanda kura ya kwanza, huku manchi zingine zikiwa ziko zinaisupport nyuma. Katika vile vikosi ambavyo viko vinaingia, wote wako wanapitia Rwanda, wanatoka Kenya, wanatoka Somalia, Sudan, Eritrea, Ethiopia. Unaona, wote wanakuja wanapitia pale Kenya, Rwanda, wanapewa mafunzo, wanaingizwa na wanachanganya vikosi vya special forces za Rwanda, wanaingia kwenda kuenvahir Goma. Na ndio hao wote ambao unaona waliingia Goma. Kwa sababu ukiangalia M23, tukuoneshe picha za M23 gisi wanakuaga na hao ambao uko naona hapa. Hii ni armée ya nchi nyingine. Hii ni armée ya nchi nyingine. Kwa hiyo waliingia ndani ya mji wa Goma na wakafanikiwa kwenda maeneo ya Rompwe, Lakini walienda kutanana na ukuta ngambo ya bandari kuporo ya Goma, pia ku aeroporo ya Goma kulikuwa kuko Fardc pamoja na ba MONUSCO, licha kwamba ba MONUSCO balijaribu kuwa permettre basogee pembeni ya aeroporo ngambo moya, lakini still kwamba hali ilikuwa haiwezi kubaruhusu baingie ndani ya aeroporo moja kwa moja, na huku wakikutanana na Fardc ambayo iko déterminée pale. Nafikiri yote mmesikia kwa habari zetu za moto. Kituo cha televisheni na cha redio vyote bado vilikuwa viko mu mikono ya Fardc mpaka sasa hivi niko naongea na hapo, licha kwamba vita inabadilika muda wowote na mapigano kama unavyojua yanabadilikaga muda wowote ule. Kwa hiyo naweza nikakwambia hivi sasa hivi, kisha baadaye tena nakuja kukwambia mambo yamebadilika, mambo yamekwenda hivi. Lakini kitu ambacho ningeweza kukisisitizia pia hapa ni kwamba watoto wote ambao wako ndani ya Goma, watu wote wa Goma na wakongomani wote ambao wako nje na ndani ya nchi, kitu cha kwanza kwanza ni kutokuacha panic. Hapana kupaniquer na hapana kuanza kuongea manimporte kwa mitandao, na hapana pia kuwapatia raison ba envahisseur. Kitu ambacho kiko cha muhimu sasa hivi ni kutulia na kuipatia serikali macho na kuangalia serikali itafanya kitu gani. Of course serikali ya RDC sio kwamba inakaa tu, haikai, iko na mipango yake, na mipango hiyo hatuwezi kuja kuizungumza kwenye vyombo vya habari sasa hivi. Na kitu ambacho nilikuja kugundua sana ni kwamba sie Bakongole kama tuko tunaingia maisheke, parce que nous dansons avant la musique. Unaona, tuko tunacheza kabla ya muziki na kuanza kudévoiler masecrets. Kuko msanii mmoja wa pale Uvira anaitwa nani? Namsahau jina, kijana mmoja hivi nitamkumbuka. Aliimba wimbo mmoja unasema kwamba unajua kwa nini uko unafeli maisha yako? Kwa sababu uko unatangaza siri zako kabla haujazifanya, unatangaza project zako kabla haujazifanya. Sasa ile inampa adui akili aweze kujipanga. Unaona? Siri zinakuja kwamba hivi Fardc inafanya hivi na hivi na hivi. Watu wanaanza kusema Fardc kwa fasi fulani wamekuja na vikosi hivi, wanaingia. Adui anapata ile nafasi ya kufikiria kwa ajili aweze kujipanga na kuweza kuzima ile mashambulizi ambayo serikali ilikuwa iko inafanya. So yeah, msanii anaitwa Yurisman, ni msanii wa pale Uvira. Aliweza kuimba huo wimbo ili unafeli kwa sababu unatoa siri zako nje kabla haujazifanya. Na ndio hicho ambacho sie pia Bakongole kwa njia moja ama nyingine tunafeligi kwa sababu tunaviligiriza kama ma info za serikali kabla hata ile mambo hayafanyika, tofauti na Barwande. Unaona? Unaona gisi tu balingia Gisenyi pale ba Fardc na Wazalendo. Rwanda ilikata connexion ya Gisenyi. Donc kupata mavideo za pale za haraka haraka ilikuwa ni difficile. Zile zimoya za mwanzo na connexion pale kutumia connexion ya Kongo pia. Unaona? Kwa hiyo kwamba unakuta mambo ilikuwa iko kidogo inabana. Ili wafunike ile aibu wakakata connexion. Kwa hiyo tunahitajika sana Bakongole kuweza kuwa hivyo ili tusiwape nafasi adui kuweza kujua siri ambazo serikali iko inafanya. Na jambo jingine pia ni kwamba wakaji wa jiji la Goma wanateseka sasa hivi kwa umeme pamoja na maji. Njia zote ambazo zilikuwa zinaleta umeme kutoka SNEL, kutoka Virunga, zilikatwa, na ambao walikata hivyo ni magaidi wa M23. Walitumia mbinu hizo kukata umeme, kukata maji kwa sababu ya kudemoraliser armée na pia kupaniquer population, na connexion pia ilikuwa vile vile inasumbua. Utajua kwamba connexion ambazo tuko tunatumia bale ba partenaire ba ile ma connexion ba ile ma réseau ya mitandao biko na communication na Rwanda. Est-ce que mnajuaga vile? Sababu ma matière ambazo biko banazitumia Rwanda iko na exploiter na iko na bauzishia kwa bei ya chini. Kwa hiyo inafanya kwamba biko na ile access ya presque kila fasi. Bote ni biko na maréseau ya Africell. Africell ni ya Rwanda. Unaona? Sasa hivi vyote biko vilichangia sana kwa Rwanda kuweza kupata ile access ya kufanya vile. Walikata kura, walikata maji, walikata connexion sababu biko na ile uwezo ya kufanya vile. Hii yote ni kutokana na tunahitajika Serikali inahitaji ijipange upya. Antuka serikali yetu ijipange upya kwa sababu iweze kurahisisha haya mambo, tusiwe wazi kiasi hiki mpaka kila kitu Rwanda iko na access ya kukifanya kwa ajili yetu. Kukosa kwa maji na kwa umeme na kwa connection, raia wengi wa ndani ya mji huu wa Goma wapo na wasiwasi mkubwa, na huku wanataka serikali iweze kurahisisha haya mambo yaweze kukamilika. Na jambo jingine ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kupitia ordonnance presidentielle ambayo ilisomwa kwa RTNC hiyo jana jioni usiku, iliweza kumtangaza Evariste Kakule Somo kuwa kama vile gavana wa Kivu ya Kaskazini. Kwa hiyo M23 msitegemee kwamba kuna chenu hapa. M23 hakuna chenu hapa. Gavana wa Kivu ya Kaskazini ameteuliwa na hivi kisi niko naongea na wewe hapa, yuko Lubero na atapanga administration yake eneo ya Butembo, kisha kuja kuingia ndani ya mji wa Goma. Kwa hiyo watoto wa Goma mtajiandaa kumpokea gavana mpya. Watu wanajiuliza sasa gavana atakuja vipi na upande mmoja wa Goma huko chini ya M23? No, M23 haitakaa pale Goma. Yani kuanzia hiki niko naongea na wewe hapa hivi, kufika kesho M23 haitakuwa Goma. Na ndio pia na kuingiza kwa habari hii ya Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa waliweza kutoa tamko lao na kutaka M23 iondoke Goma haraka iwezekanavyo, na kutaka majeshi ya Rwanda iweze kuondoa majeshi yake haraka iwezekanavyo, watoke Goma na watoke sehemu zote ambazo wanazidhibiti. Sio Rajabu anaongea, na ni baraza la Umoja wa Mataifa. Unajua wamekaa muda mrefu wakiwa wako kimya, wako wanaangalia angalia licha ya ripoti kutoka kule kule kwa ba expert ya Nations Unies bakizisema biko na dévoiler maintes fois que Rwanda iko na plus ya 4000 hommes, mais kui prise ya Goma baliongezeka plus ya 10,000 soldats. Unaona, baliongezeka plus ya 10,000 soldats juu tu wafike wa renforcer ndani ya vile Goma. Lakini Mungu amtupi mja wake, anamtaka ametumia Umoja wa Mataifa, na hivyo Umoja wa Mataifa kuitaka M23, Paul Kagame, Yoweri Museveni na wenzao wote waweze kuondoa vikosi vyao ambavyo vinapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waondoke mle ndani haraka iwezekanavyo, ifike mwisho huu wa mwezi wao wamekwisha kuondoka. Kwa hiyo watoto wa Goma haina haja ya kukimbia, haina haja ya kwenda wapi. Lakini ambacho ningewaomba tu ni kwamba kaeni majumbani kwenu, acheni mambo ya kwenda naiba, acheni mambo ya kuingiliana. Nitakuletea habari moja saa 12 ambazo vita ya Nonansis jinsi ilitufanya sisi wengine kuwa na maisha fulani hivi mazuri, lakini kuja kukuta kwamba watu mnaingia maisha ya kawaida sana, na sio sisi, ni familia nyingi ambazo ziliteseka kwa sababu ya vita. Kwa hiyo vitu kama vile tusivirudie, na tutakuja kuzungumzia kuhusiana na uzalendo, patriotism. Hii tutaiongelea majira ya saa 12. Unaona, patriotism ni nini ambayo watu wanatakiwa wasimame kwa ajili ya kutetea taifa lao. Sasa wakati Goma hivi tupo katika huu wakati mgumu, kuliko watu wakae kwa pamoja, kwa ushirikiano, watu wako wanaenda wanaanza kuiba mali za watu, wako wanaanza kwenda kubomoa vitu vya watu. Unaona, wengine wanaenda mpaka wanajiunga na M23. Mimi najiuliza, eske jeunesse congolaise kabisa, jeunesse congolaise iko na akili gani? Eh? Eske bajene muko kabisa, muko ba responsable ya maisha na mwendo, muko ba ancien dirigeant ya hii nchi, mais ona bajene gisi biko banajipermettre kwenda mbele ya M23. Moi je crois que gisi balingia humu na ile slogan yenye watu walikuwa nayo, aseme M23 tutakufa nayo, gisi balingia raia inabaenvahir pale vile. Ona ifulu ya ni ya raia, eske pale bakisema sasa aseme tubaenvahir pale, si ni kubazamisha tu moyo kwa moyo pale na tunabadhibiti pale, lakini watu ndio biko wanaenda tena, surtout les jeunes bana baencourager ba M23, bana bapokea, banaingia, bon ça va, lakini hii yote ni manque ya patriotisme, na hiyo tutakuja kuiongelea saa 12. Je vais vous montrer comment mnatakiwa musimame mu patriotisme, mkuwe ba patriote ili muweze kupigania nchi. Hatuna nchi nyingine zaidi ya hii hapa.
Yote hiyo tukutane saa 12. Na pia kauli ya William Amuri Yakutumba juu ya hii vita tutakuja kuzungumzia saa 12. William Amuri Yakutumba iko déterminé juu ya kumaliza huu mchezo. Saa 12 tukutane. Lakini pia naposema saa 12 haimaanishi kwamba saa 9 pia tutakuwa hatuko hewani. Tutakuwa hewani saa 9 na tutazungumzia harakati ambazo ziko zinafanyika sasa hivi kati ya serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda na ya Kenya na ya Tanzania kwa sababu ya kuweza kurejesha amani ambayo iko inapotea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivyo rais wa Kongo kukutana na rais wa Rwanda Paul Kagame, unaona, rais wa Kenya na mambo mengine mengi. Na pia tutagusia kuhusiana na ile swala la pesa ambazo Rwanda inataka Kongo iwe inalipa. Unaona, Rwanda inataka Kongo iwe inamlipa pesa kwa ajili ya kuwakulisha M23, pesa ambazo Joseph Kabila alisinye. Unaona, alisinyaka hizo pesa ya Joseph Kabila na alikuwa anawalipa. Sasa tunajiuliza tutaendelea kulipa franga mpaka wakati gani? Tulipe franga za nini? Eske sina tuliwaitaka na bakuya kwetu? Kama balikuya haiko manjala yabo eo peke ndio ilibatuma huko. Donc bitu nakuta biko flow flow. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hivyo ambavyo tutakwenda kudiscuss hiyo majira ya saa 9. Lakini kikubwa ni hivyo kuelewa kwamba Goma haiko yote mikononi mwa magaidi. Tunasubiria maamuzi mengine mazito kutoka kwa upande wa juu na tuweze kuchukua tena Goma. Siri zingine hatuwezi kuzitoa hapa kwa sababu ziko confidential sana, kwa hiyo haziwezi kutoka na inakuwa iko ni jambo moja ngumu sana. Namuona Ankis kutoka maeneo ya UK, namuona Da Feza pia UK. Hawa wote wakiwa wanasikitika sana kwa kuchukuliwa kipande cha jiji la Goma na magaidi wa M23, huku jeshi la Rwanda ndio likiwa, kwa sababu media zote za dunia, unaona Kagame hana haya kabisa. Media zote za monde ziko nasema les M23 soutenus par l'armée rwandaise. Unaona M23 supported by Rwandan army. Sikiliza Fox News, sikiliza BBC, sikiliza zote, Sky zote. M23 supported by Rwandan army ndio walienvahir RDC. Donc kila mtu anajua Nations Unies ishatoa maamuzi. Kwa hiyo mtulie, Rwanda iko inarudia kwao. Kongo itabakia ni ya Bakongole na haiko ya Banya Rwanda, na balkanisation hiyo jamais Mkongo haitafanyikaka. So Rajabu Akili Kabonga, tukutane majira ya saa 9. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo mes frères sœurs iko inaendelea. Inaendelea Operation Saidia Mzalendo. Kwa hiyo tunakusanya mchango wako kokote ambako huko, vita ingali kubwa. Vita ingali kubwa. Ukiachana na huku Nord Kivu, kule Sud Kivu, kule Minembwe kule. Na huko tungali na moto kule. Bana ba Fizi mwatenda vile kule. Eske mole ela baya batu baende Fizi. Problem. Na bino gisi ono bi ole eno fujo fujo bino. Utasikia kule nako ti binalamka. Kwa hiyo bado operation iko inaendelea na mambo mengine yote tutashughulikia baadaye. Rajabu Akili Kabonga, tukutane majira ya saa 9 bwana, kwa maelezo mengine zaidi.